Mungu atusaidie sana. Lakini nataka kuzungumza kwamba uamsho. Kitabu cha Matendo ya Mitume 34:31. Matendo ya Mitume 4:31. Asa hata alipokwisha kumwomba Mungu kila asema hata alipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu anayesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao, wala hapakuwa na mtu mmoja wapo miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu wote walikuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa. Bwana asifiwe sana. Okay, watu wakiomba, maana yake hata mahitaji yanakuwa hayapo, lakini Mungu anatembea. Ile miujiza unayotaka ambayo unataka ifanyike inatokana na maombi, inatokana na watu walioomba. Kama kwa mfano tunasema wakati wa ibada sasa hivi kuna watu wako kule wanaomba kwa ajili ya mchungaji, kuna watu walikesha usiku, kuna watu walifanya hivi wanaomba. Wakati tuko hapa watu wanaomba, jana watu waliomba, Jumamosi watu waliomba, Jumatatu wamama waliomba, Jumangapi waliomba. Bila kuambia hakuna shetani mahali anapokaa, hakuna pepo jinsi ambayo atakaa, hakuna ugonjwa utakaokaa, hakuna chochote kitakachosimama, maana watu wa Mungu wanaomba. Haleluya. Nyumbani sikufikiria tu jamani, naomba ni submit. Hata leo hii tutapokuwa tumefunga, nikiuliza wangapi waliomba kwa ajili ya ibada hii, utaweza ukawa shocked, kwa sababu hakuna labda hata aliyeomba. Sijasema mjaomba, nasema labda. Jumapili unapokuja ibadani umeomba. Muda wako wa kuomba ni masaa mangapi? Sasa watu hawana muda tena wa kuomba. Tuseme ukweli. Alo, ni uongo nasema jamani? Ni uongo nasema? Zamani at least tulikuwa tunaweza tukaomba lisali moja, mtu anakaa kwenye maombi, nisikilize, lisali moja. Mtu anakaa masaa 3 anaomba. Wewe leo unaweza kuomba lisali moja. Unaweza kuomba nusu saa. Ndio maana kwa maombi wewe ni kazi yako pia ni yake. Kazi yako ni kuhesabu damu. Kazi yako ni kuangalia na mtu amevaa hereni gani, kasuka msuko gani, kavaa viatu gani. Ndio kazi ambayo mtu anafanya. Ana muda wa maombi. Watoto wetu hawana muda wa maombi. Sisi wenyewe hatuna muda wa maombi. Napozungumza maombi ya uamsho, nazungumzia watu kuweza kuomba kama uamsho utokee. Na maombi ya uamsho auombee mkate. Maombi ya uamsho auombee magari. Maombi ya uamsho auombee chochote. Bali unaomba kama Mungu, nguvu za Mungu zionekane kanisani, zionekane kwa watu wake. Bali unajitoa wewe unaombea watu wengine. Haleluya. Kitu ulichojifunza, unapojifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu anajua watu wengine kuomba kwa ajili yako. Nilishaondoka kwenye maombi. Maombi ya kujiombea wewe ni maombi ya utoto. Mimi mtoto sio anawaza mimi. Sababu hivi sasa hivi najua kuna watu hata mkisema tunaomba, kuna maombi ambapo anaomba kwa mzigo, mengine anaomba kwa mzigo. Ukisha maombi anamgusa yeye, anaomba kwa mzigo. Lakini maombi ambayo hayakugusi una time nayo. Unaomba labda tuombee nchi, labda tuombee, yaani lisali moja lote hujaombea, hujajiombea. Unajiona kama hujaomba, unaombea mchungaji. Labda mchungaji niombea wa nini? Kama nataka mimi niombe maombi yangu, nataka niombe mume wangu. No, wakati ufike ambapo unaenda mlimani kufunga na kuomba kwamba watu waokoke, kufunga na kuomba nguvu za Mungu ionekane. Yale umekaa kule kwenye mkesha haujajiombea wewe, lakini nakwambia yale ambayo unayatoa, kila ambacho utakiomba kwa ajili ya watu wengine, utashangaa mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako, utashangaa miujiza inayotokea kwenye maisha yako. Mungu anaangalia kwa sababu wewe ni mtu ambaye umesimama kwenye nafasi, unaomba kama utabakia jinsi ulivyo. Tunapotangaza ya maombi, njoo kama tunaomba kanisa la King'ong'o, kanisa la Tanzania, kanisa la ulimwengu, tuanze kuona nguvu za Mungu, tuanze kuona manabii feki kama mitume feki, labda ni wachungaji feki, tuanze kuona Mungu anaanza kuondoa. Tunaomba Mungu, tunataka tuone miujiza ya kweli, tuone viwete wakitembea, tuone viziwi wakisikia, tuone vipofu wakiona. Haitawezekana kama hakuna watu ambao watakaoomba. Tunaposema kuna feki, basi tuoneshe original. Original haitaonekana.
Sio kwa sababu mchungaji ameweka mikono, bali Roho Mtakatifu ameshuka mwenyewe. Ninaomba katika jina la Yesu kwamba haya yakatokee huko majumbani kwenu. Tuanze kuona watu wanaomba, watu wanaokoka kwa majumbani, tuanze kuona uamsho, wale wanafunzi wako mahali hapa, utaona uamsho kule kwa wanafunzi, kule kazini kwako tunaona uamsho katika jina la Yesu. Hicho ndicho tunachokiomba, ndicho ambacho tunachokitafuta. Tunaposema uamsho, sio kwa ajili ya mchungaji Nendala, ni kwa ajili yetu sote. Uamsho unaanza na mimi, uamsho unaanza na wewe. Tunaomba katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amina tena. Mwambie Mungu natamani kama unakuwa ni mmoja wapo waliosimama, waliosababisha uamsho utokee. Mungu anaangalia mtu, utaanza kushangaa watu wa kawaida wanaanza kutumiwa. Sikiliza, kiburi kinakuja kwa sababu kuna watu fulani ambao wako special. Lakini nataka kuambia, mimi nimetembea nchini Marekani, nimetembea nchini Korea Kusini. Sikiliza, Marekani ile unasema uchumi wa katikati ni wengi kuliko wale ambao ni maskini, kuliko na wale ambao wenye uchumi wa juu. Kwa hiyo Marekani kuwa na nyumba sio big deal. Kuwa na gari sio big deal. Unaelewa ninachokisema? Unaelewa? Kila mtu ana gari. Kila mtu ana, sio anachokisema jamani, unaona anachokisema? Kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba, kila mtu ana kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo sasa huku kwetu ukiwa maskini, mtu sasa hivi mtu kwenye mtaa hapa King'ong'o sasa hivi, mfano tu sasa hivi tukapata watu wenye renji kadhaa na mahama, watu wawili hapa. Hivi nafikiri wanapopita kinatokea nini? Kila mtu anafanya nini? Anashangaa kwa jamani, jamaa huyu, hey, kila mtu anashangaa. Jenga ghorofa tu hapa, kila mtu atakuwa anashangaa. Lakini sasa wewe ukaenda uko na hama yako au na nani yako kule Masaki au kajenga kila mahali ghorofa zipo, hawashangai. Si ndivyo? Kwa hiyo sasa hivi kama kuna watu wachache ambao wanafanya miujiza, kuna watu wanashangaa. Lakini wanashangaa tu mtu wa kawaida tu, kipindi kile uamsho ulipotokea, mashemasi peke yake wakina Filipo walianza kutenda miujiza. Bila kuambia itafika mahali kila mmoja anatenda miujiza, mapepo yanatoka kule, watu hawatashangaa tena, maana hata shemasi anatoa pepo, maana hata shemasi anaombea watu wanapona. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeangaliwa, watu watamwangalia Yesu, watu watamuona ni Yesu anayefanya, sio mwanadamu anayefanya. Kila mtu anaweza kufanya. Halo, alisema ishara hizi zitafuatana wanaoamini, haitafuatana mitume, haitafuatana wachungaji, haitafuatana na manabii. Ishara zitafuatana na wao waaminio. Maana mtu aliyeamini, mshirika wa kawaida anaweza akaombea kiwete akatembea, mshirika wa kawaida anaweza akaombea kipofu akaona, mshirika wa kawaida anaweza akaombea mtu mwenye ukimwi akapona. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, ndani ya Maranatha, pokea hiyo neema, pokea huo upako tunapoomba. Haleluya! Kila kuna atakayejisifu tena. Haleluya! Ni ajabu sana utoka hapo unalipa nauli, uenda Nigeria, uenda wapi kutafuta uponyaji. Mungu hayuko Nigeria, Mungu hayuko Marekani, Mungu hayuko China, Mungu yuko ndani mwako, Mungu yuko na wewe. Kama ukiamini inawezekana. Sasa sipingi kama nenda Nigeria kujifunza is okay. Lakini kwamba mtu anatoka anakimbia kama huku na kule, ndio maana watu wanakimbia. Lakini nasema uamsho kutokea kila kanisa, maji yanatobolewa, King'ong'o uwepo wa Mungu upo. Na mimi sasa hivi nikasema tunamshukuru Mungu, maana Mungu sio wa Pentekoste, Mungu sio wa watu fulani, Mungu ni wa watu wote. Sasa hivi uamsho uko Katoliki, uamsho uko Anglican, uamsho uko Lutheran, uamsho uko kila mahali, kila mahali. Sasa tunaachia moto wa Roho Mtakatifu, hauko mahali peke yake. Mungu sio wa kwako. Uamsho kutokea, tunataka watu wamuone Mungu. Haleluya, haleluya. Watu wakiokoka, haya makanisa hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Tumlilie Mungu, hayatoshi. Watu ni wengi wako kwa duniani. Haleluya. Sema tena amina kwa nguvu. Tunapolilia uamsho, hatuombei Pentekoste. Tunapolia uamsho, tunaombea kanisa la Bwana. Uamsho uende Lutheran, uamsho uende Katoliki, uamsho uende Anglikana, uamsho uende kila mahali.
Kuna tofauti iliyopo kati ya mchungaji au nabii au mtume. Kuna mahali ambapo Filipo ilipokuwa alifanya miujiza, lakini ilibidi akina Petro aende. Haleluya. Kuna nafasi ya wachungaji, kuna nafasi ya mitume na manabii. Nabii alisema kwamba kuwakamilisha watakatifu, kama sisi kazi yetu ni kukamilisha watakatifu, maana yake yenyewe ndio tutakuwa tuwaone mkifanya miujiza. Wewe niwaambie, Yesu mko mashuleni kule, Yesu mko kule makazini kule, kule ndio watu wako. Kwa hiyo wewe unafanya miujiza kule kule, Jumapili unatuletea ushuhuda ya watu uliowasaidia kule na wanaleta kanisani. Shida shida tu, unaogopa hata kusema kwamba umeokoka. Kisha sema sitaki mtu ananipigia simu eti mchungaji, kuna pepo eti liko hapa. Huo ni ujinga. Yaani mimi kwa mwenyewe kuombea pepo wakati wewe unakuongea kuombea pepo mimi. Siombee pepo huko. Ukienda Muhimbili lazima upewe rufaa kutoka wapi? Hospitali hizi ndogo. Sasa unaendaje Muhimbili wakati hata hujafanya hujaenda Mwananyamala? Umejaribu. Wakina Petro alijaribu. Wakaomba, pepo halijatoka. Yesu akamwambia Yesu, mwalimu, tumejaribu bwana. Huu ngoma nzito hii. Akamwambia acheni nyie. Mmezoea kula sana, mnakula makande sana, mnakunywa chai, mapepo mengine hayatokani kwa kufunga na kuomba, hamjafunga. Mwe mnafungaga. Haya ni marais, akasema mleteni kwangu. Akakemea.